Na Biblia inasema atawatenga watu kama mtu atengavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wa kulia na ataweka mbuzi mkono wa kushoto. Alafu atawaambia wale walioko mkono wa kulia, "Njooni nyinyi mliobarikiwa na Bwana, muurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kuniona, nilikuwa mgonjwa hospitalini mkaja kunitazama." Ndo wale wenye haki watasema, "Bwana, ni lini tulikuona ukiwa uchi? Ni lini tulikuona ukiwa na njaa? Ni lini tulikuona ukiwa kifungoni? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa?" Wanashangaa, wanasema, "Lini tulimwona huyu Yesu?" Yesu akawaambia, "Hamna haja ya kuniona mimi, ila siku ile mlipowalisha wenye njaa, mlinilisha mimi. Siku ile mlipowavika walio uchi, mlinivika mimi. Siku ile mlipokwenda magerezani, mkapeleka sabuni, mkapeleka chumvi, mkapeleka misaada, mlinipelekea mimi. Kwa hiyo njooni sasa, ingieni katika uzima wa milele, muurithi uzima wa milele." Baadaye akageuka akawaangalia walioko upande wa mkono wa kushoto, akawaambia, "Nyinyi waovu, mimi nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Mimi nilikuwa na kiu, hamkuninywesha. Mimi nilikuwa kifungoni, hamkuja kuniona. Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama. Ondokeni mkatupwe kwenye ziwa la moto la milele." Wakamwambia, "Bwana, wewe Yesu, Bwana mkubwa, ni lini wewe ulikuwa na njaa? Ni lini wewe ulikuwa uchi? Ni lini wewe ulikuwa kifungoni? Ni lini wewe ulikuwa hospitalini?" Yesu akawatazama, akawaangalia, akawaambia, "Mlipokuwa mnawadharau mayatima kule barabarani, mlipokuwa mnawadharau watu waliokuwa wanaishi kwenye mazingira magumu, walipowaomba chakula hamkuwapa, mlininyima mimi. Mlipowaona watu ni wagonjwa, wako hospitalini, wamelazwa, lakini nyinyi mkaendelea na mambo yenu, mkaendelea na starehe zenu, mkaendelea kwenye mialiko ya harusi, hamkwenda hospitalini kuwaona hawa watu. Kwa kweli hamkwenda kuniona mimi." Akawaambia, "Nilipokuwa uchi," wale watu waliokuwa uchi wanapita, nguo zao zimechanika, na nyinyi nguo zenu mmeweka kwenye kabati, mmejaza mifuko ya nguo, mende wanavaa zile nguo, nguo zinaharibika. Kwa kweli mliona mimi nikiwa uchi na hamkuja kunitazama mimi nikiwa uchi. Wokovu ni kuwaona watu wenye matatizo. Wokovu wa kweli sio kutembeleana wapendwa kwa wapendwa, sio kukaa karibu na mtu aliyelaza nywele kama wewe, sio kukaa karibu na mtu aliyevaa suti kama wewe, sio kukaa karibu na mtu mwenye maisha mazuri kama wewe. Wokovu wa kweli ni kwenda kwa mtu aliye uchi, uchukue zile nguo zako ukamvike mtu aliye uchi. Wokovu wa kweli sio kula chakula na kusaza na kutupa kiliwe jalalani. Wokovu wa kweli ni kuchukua kile chakula, kula na watu walio na njaa. Na matendo mema ni yapi? Ni kuwalisha wenye njaa, ni kuwanywesha wenye kiu, ni kuwavika walio uchi, ni kuwapa chakula wanaolala na njaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.